Nisiseme? Niseme ama nisiseme? Mimi nataka niambie Wakenya, sisi tutasimama imara kama taifa, na tunataka tuambie watu wa Kenya kwamba tulipopata nafasi tukiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, tulisema tutahifadhi katiba ya Kenya vilivyo. Na kuhifadhi katiba ya Kenya lazima tuwe na demokrasia. Na demokrasia ikifanyika utapata mshindi na yule amefanya nini? Ameshindwa. Tumekuwa na by elections karibu 10 kwa muhula huu wa kwanza wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Katika hizo by elections, UDA imeshinda by elections karibu 6-7. Hata ikashinda ile ya Malava hapa na zingine Samburu wapi.
Kwani wewe si cameraman? Mbona unatingiza cameraman?
ODM imeshinda by election 3. Hawa jamaa wameshinda by election 1. Shida ni nini? Iko shida? Hakuna shida hapo. Kwa hivyo hiyo ndio demokrasia, na kile ambacho sisi hatutaki, hata mimi sitaki, na sisi wote tukatae katakata, ni siasa ya kikabila. We cannot afford tribalism. Hauwezi kuwa wa kiongozi na kazi yako asubuhi unahubiri ukabila, saa 6 ukabila, saa 10 ukabila, ukilala ukabila, ukiota ukabila, ukiamuka ukabila. Hatutaki kuona viongozi ambao wanaeneza ukabila. Sisi wote ni Wakenya. Sisi wote ni Wakenya. Mimi niko hapa sasa. Kwa bahati mbaya nikipata ajali ya gari niende kwa hospitali hapa. Kwani nitauliza daktari, daktari, kabla hujaniwekea damu niambie ni ya kabila gani? Na mimi niko kwa hali mahututi. Saa zingine yule ambaye unatusi, yule ambaye una mkejeli, damu yake ndio itakuja kukuokoa ukiwa kwa hospitali kwa hali mahututi. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuleta siasa ya kikabila. Na mimi na imani kwamba 2027 we shall have free and fair elections katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie, kama ni development, rais wetu amefanya development. He has done it. And he has taken the... Sasa kama serikali ya Ruto imeandika walimu kwa miaka mitatu 120,000, wewe unataka ukuje utawafuta? Ati unasema uta reverse policies za Ruto. Ameweka community health providers 100,000 katika Kenya, utawafuta kwa sababu unataka ku reverse policies za Ruto? Hii barabara ambayo inakuja ya Mau Summit, dual carriageway, inakuja kutengeneza ipite mpaka kwa boda. Utang'oa SGR ambayo inafungua barabara ya kwenda mpaka Uganda. Sasa wewe ukisimama ukisema we shall reverse the policies of President William Ruto, uta reverse SHA? Mimi nasema tuwe gangari, na mimi nimesimama gangari. Mimi nilileta ile kitu inaitwa earthquake. Eh? Tulileta earthquake. Na mimi nikasimama imara, hata nikasema chama changu cha ANC wacha kikae kando kwanza, tuungane na Mheshimiwa William Ruto kwa sababu nia yake ni nzuri kwa taifa la Kenya. Na mimi nataka niwaambie, and I'm telling you in broad daylight, in 2027, William Ruto is going to win the election in August through the ballot. He Will win through the ballot in a democratic process. This is going to happen. Kwa hivyo hii maneno ya watu kusema ati oh, namna gani wanajaribu kuleta porojo, wanamtusi kila siku, wanamchongoa, wanasema nini? My friend, wacha hiyo maneno, wacha hiyo maneno. It is not helping you. Kutusi watu, kuleta hiyo vita haina maana. Wewe tuambie policies zako zitakuwa nini, lakini ikiwa policies zako ni kutusi Mheshimiwa William Ruto kila siku, it will not work. It will not work. Na mimi nataka niwaambie hii mambo ati unafikiri yo there are 55 million Kenyans in this country and they are all intelligent, they are not fools. Kwa hivyo mimi nasimama hapa kuambia watu I am here. Nimekuwa nikisaidia Mheshimiwa William Ruto kwa mambo ya foreign affairs, nitazidi kufanya hivyo, but I will also be more local. Tuvurugane na watu wa Uhuru, sio kwa nia mbaya, lakini kwa kutetea na kuonyesha kwamba serikali hii inafanya kazi. Sasa kijana wa Sugoi hapa ni wivu bwana, nyinyi hamjui ni wivu, ni wivu, eh? Kijana wa Sugoi hapa anaenda kushika, wanasalamiana na Trump. Unafikiri watu wengine wanaona vizuri? Na mimi nilikuwa shahidi, hata mimi nikamsalamia. Sasa hawa jamaa ambao wanazunguka hapa ni wivu. Ukiona President William Ruto analeta marais 35 kwa hii Africa Forward Summit, 35 kuingia hapa, hawa jamaa wakiona hiyo wanasema sasa tunang'oa huyu mtu namna gani? Wivu, eh? Ni wivu. Mheshimiwa William Ruto si sauti ya Kenya pekee, amekuwa sauti ya Afrika. His voice has become an African voice. Ndio kwa sababu kutoka kwa bara la Afrika kwa mambo ya G7 alikuwa peke yake kama mtu wa kuwakilisha Afrika nzima. Hawa jamaa wakiona hivyo wanaona nini? Wivu. It is all about jealousy. Na mimi nataka niwaambie opposition is disjointed. Hii opposition ambayo iko is disjointed. Opposition alikuwa Raila bwana. Eh? Opposition alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa baba. Lakini kabla baba kutuacha alisema barabara ni wapi? Ni wapi? Nyinyi mnafikiri baba sasa mlisikia kitu inaitwa Pentagon? Eh? Mlijua Pentagon? Mliijua? Eh? Sasa Pentagon, nani walikuwa kwa Pentagon? Hebu taja majina. Si ni Raila? Alafu Mudavadi, Raila, Mudavadi, Ruto, Balala na Nyaga, si ndio hiyo? Alafu tukaleta Mama Ngilu wakati huo kushikilia kidogo balance, lakini Pentagon ilikuwa wangapi? Haya, baba ametuacha, Nyaga ametuacha. Pentagon wamebaki wangapi? Wamebaki wangapi? Nani yuko kwa kiti? Nani yuko kwa kiti? Si ni Pentagon?
Ala, na Pentagon mwingine iko hapo reserve. Kwa hivyo sisi tunamshikilia kwa sababu tulikuwa na agenda. Tulikuwa na agenda wakati tulikuwa na Mheshimiwa Raila, tulikuwa na agenda. Mungu alaze roho yake pahali pema. Na mimi nataka niwaambie, Kenya is safe with William Ruto. Hao watu wanahubiri ukabila kila siku, kila siku, kila siku. Those are not going to be the leaders of this country. They may make noise. They may ruffle some feathers, but they are not going to be the leaders of this great nation called Kenya. Na hapo ndio mimi nasema tusimame imara. Mimi niko gangari. I'm with Mheshimiwa William Ruto. We shall be together. Mimi nikishasema this is my decision, it remains my decision. Na mimi nilisema earthquake, tukatingiza. My friend, in 2027, Mheshimiwa William Ruto is going to win a free, fair, democratic election. Na tunasema tunataka petition free. Tusiseme tu two term, we want it petition free. Unanielewa? Yule ambaye alishinda kura katika Kenya hii bila petition wakati wa multi-party ni Mheshimiwa Mwai Kibaki in 2002. Baada ya hapo 2007, 2008 vurugu. 2014 wakati Uhuru aliingia, petition. 2017 petition. 2022 wakati Ruto ameingia, petition. Sasa tunasema 2027 no petition. Petition free, kwa sababu hatutaki petition ya kugawanya watu, hatutaki tension katika taifa letu. Wakishapiga kura tunataka ipite vizuri, kila mtu aende nyumbani amesadiki, hakuna mambo ya kudhubutu kwenda kupiga mambo ya petition huko. Na ndio kwa sababu nawasihi, take your votes, take your votes seriously. And I want to tell you, tusidanganyane ati we can create chaos. Fujo ni mbaya, fujo ni mbaya, fujo ni mbaya. Wale wanajua mambo ya vita Middle East saa hii, hata ukiwa na airport ya kifahari, hiyo airport ina maana gani na watu wanapigana? Ndio kwa sababu tunasema, ladies and gentlemen, mkinisikiza, my question to you is this: what is the economic value of peace? Listen to my question. What is the economic value of peace? I'm not asking you what is the economic value of a road. I'm not asking you what is the economic value of an airport. I'm not asking you what is the economic value of a dam. I'm not asking you what is the economic value of a railway line. I'm asking you what is the economic value of peace? That is the question. We are standing here because of peace. These shops are open because of peace. These vehicles are moving here because of peace. Aeroplanes are landing at Eldoret Airport because of peace. Your children are going to school because of peace. Your relatives can go to hospital because of peace. You can go and have mambo ya kujivinjari kidogo jioni because of peace. Kweli ama uongo? So when we ask, tell you the economic value of peace, ni swala ambalo ni lazima tulifikirie zaidi. Tusiwe watu wa kuvuruga taifa, tutapoteza. Kule Sudan, watu milioni 25 na zaidi hawana chakula na milioni 10 wamefurushwa kwa manyumba zao hapa Sudan na kwingine. Na mimi nataka niwaambie, na kama ni kuleta amani, mimi Mheshimiwa Ruto tulikuwa kwa mambo ya kuleta amani katika Kenya hii wakati fujo ilikuwa imetokea kule Serena. Tulikaa na yeye siku 42 tukizungumza na Kofi Annan marehemu, marehemu Mkapa na mke wa Nelson Mandela Graca Machel, tukizungumza amani, kuleta amani hapa Kenya wakati fujo ilikuweko. Kwa hivyo watu wakizungumza hapa wakisema wanataka fujo, hawajui wanauliza nini. You do not know what you are asking for. Jaribu sana uepukane na hayo maneno. For the young people, let me tell you, the young people in the Middle East are in trouble. The young people in Palestine are in trouble. The young people in Iran are in trouble. The young people in Sudan are not going to school. And in many other countries. Kwa hivyo tuwe chonjo kabisa. Let us not ask for some certain things. They are very dangerous. Ni hatari. Kwa hivyo mimi niko hapa, kijana wenu, mimi ni jirani wenu hapa. Tutasimama na ndugu yetu, tutamtetea, tutaongea na Wakenya kwa unyenyekevu, tutatafuta kura kwa njia ya amani na tutapata ushindi, na Kenya itasi. Muko salama ama muko namna gani? Muko gangari ama hamuko gangari? Eh? Namna hiyo. Basi. Asanteni sana kwa sababu naelekea kule, ndio hiyo, lakini ongeza petition free, ongeza petition two term, petition two term free, two term petition free. Bas, hiyo ndio ile mimi nasema. Asante sana. Ndio hii, ndio hii. Hebu nione wale wanasimama imara na